Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kilimo Ajira Yangu. Leo tunaendelea na sehemu ya pili ya vipindi vya Operation Ondoa Mashamba Pori, Ongeza Uzalishaji. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI, kituo cha Naliendele. Mtazamaji, Operation Ondoa Mashamba Pori mkoa wa Mtwara imeshazinduliwa katika wilaya nne ambazo ni Tandahimba, Newala na Nyumbu na Masasi. Wiki hii tunaangalia uzinduzi wa operesheni hiyo katika wilaya ya Mtwara. Wilaya ya Mtwara ina halmashauri tatu ambazo ni halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, halmashauri ya mji wa Nanyamba. Mtazamaji, makala hii inaangazia uzinduzi wa kampeni ya Operation Ondoa Mashamba Pori Ongeza Uzalishaji katika shule ya msingi Naliendele iliyopo katika halmashauri ya Mtwara Mikindani. Mkuu wa wilaya ya Mtwara amezindua operesheni hiyo kwa kupanda mikorosho katika shamba la shule pamoja na kuzungumza na wanafunzi na wanakijiji wa eneo hilo.
Kwanza niwapongeze TARI kwa jinsi ambavyo wameweza kuhamasisha upandaji wa mikorosho. Daktari anasema mikorosho ambayo imeshikana inakuwa inabusiana kama ambavyo mnaona hapa nyuma yangu. Mikorosho ambayo uzalishaji wake unakuwa mdogo. Kwa napongeza wataalamu wote na tafiti kwa kuona kwamba ni bora sasa tuanze kutoa mifano ya namna bora ya kupanda mikorosho ili iweze kuzalisha zaidi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Gelasius Byakanwa ameanzisha kampeni ya Operation Ondoa Pori au kampeni ya Ondoa Pori Ongeza Uzalishaji. Tunahamasisha watu wote wahakikishe kwamba mashamba yao wanaboresha, lakini TARI Naliendele na watafiti wote, na tuwapigie makofi kwa hili jambo wanalolifanya. Wako tayari kuhakikisha kwamba wanatoa utaalamu wao bure kuwaelimisha wananchi na vile vile kutoa taaluma yao vizuri na kuhakikisha kwamba wanaonesha mashamba darasa. Kwa hapa Naliendele ambao ndio makao makuu ya TARI. Na hii tunaloifanya katika shule ya msingi, na mwalimu mkuu nakupongeza sana kwa jinsi ambavyo taarifa yako imeelezea kwamba kwa kile kidogo na jinsi shamba lilivyo mmeweza kupata fedha ambazo mmezitumia katika kuboresha, lakini mmezitumia hizo pesa hata kutafutia watoto chakula shuleni. Mna wanafunzi 1227 mmewalisha mna uwezo wa kuwalisha kwa miezi 4 kwa hicho kidogo. Tunategemea kwamba baada ya TARI kuonesha namna bora ya kupanda mtakuwa na uwezo wa kulisha zaidi na kufanya mambo mengi zaidi. Hongereni sana. Lakini vile vile mnatumia shamba hili kuwafundisha watoto elimu ya kujitegemea, ambao sasa natoa wito katika halmashauri, maafisa elimu wote ngazi ya kata, maafisa elimu wote ngazi ya halmashauri, hakikisheni kila shule ina shamba. Kila shule. Tuna kata 56, tuna vijiji 197, tuna vitongoji 756, tuna uwezo wa kulima. Lakini utakuta kwamba shule ina ekari 30. Sehemu ya darasa madarasa ni eka 2. Sehemu iliyobaki yote ni poli. Hawana hata mpango. Kwa niombe TARI kwanza mtembee shule zangu. Hapa manispaa Mikindani tuna shule za msingi 37, shule za sekondari 21. Tuwapitie wale wenye maeneo, tuoneshe hata kishamba kidogo cha mboga mboga. Hapa peke yake hapa katika shule ya msingi wasilime tu korosho, waongeze na mazao mengine, kwa sababu najua TARI mna uwezo wa kuzalisha mazao mengine.
Kuna hatua mbalimbali za kupanda mikorosho kitaalamu. Uchimbaji shimo la kina na upana wa futi 2 kwa 2. Unaandaa mbolea pamoja na mche wako au mbegu. Wilfred Kilali ni mratibu wa operesheni Ondoa Mashamba Pori Ongeza Uzalishaji kutoka TARI Naliendele. Anaelezea utaratibu wa kupanda mkorosho.
Shimo lina kina cha futi 2, upana wake ni futi 2, kwa hiyo ni futi 2 kwa futi 2 kwa futi 2 Square.
Square.
Kwa hiyo tunachofanya, ukishaliandaa shimo kama hili, unakuwa na udongo wa juu unaweka pembeni na udongo wa chini unaweka upande mwingine. Na kama eneo hilo lina mlima, upande wa mlimani unaweka huu mweusi wa juu, upande wa chini unaweka huu, kwa sababu inaweza kaja mvua, angalau kama ikitaka kurudishia kwenye shimo irudishie huu mweusi.
Mweusi ambao na mbolea.
Na baada ya kufanya hivyo, unakuwa na samadi debe moja unachanganya. Baada ya kuchanganya, ndio hapo tutaonyesha kwa vitendo. Kwanza tutachanganya huu udongo, na tunafanya hivi ili wakulima wanaotuangalia hapa na wanafunzi wengine wako karibu wajue kwamba mkorosho tunafanyaje. Upandaji wa mkorosho ndio huu. Na hii samadi inasaidia kukuza huu mkorosho haraka ukiwa mchanga. Lakini ukishakuwa mkorosho unatafuta chakula mbali, lakini kwa mwanzoni utategemea sana hii samadi ambayo umeweka hapo.
Mtazamaji, katika shule za msingi kuna somo la kujitegemea ambapo wanafunzi hufundishwa stadi za maisha. Wanafunzi hufundishwa ufundi, kilimo, kushona na mambo mengi yanayohusu elimu ya kujitegemea. Shule ya msingi Naliendele imeonyesha mfano mzuri kwa kutegemea shamba dogo wanalomiliki lenye mikorosho kidogo. Shamba hili limesaidia shule kujiendesha kwa chakula na mahitaji mengine kwa muda mfupi. Afisa elimu Mtwara Mikindani anasema ofisi yake itahakikisha shule zingine zote ndani ya manispaa ya Mtwara Mikindani wanakuwa na shamba ambalo pamoja kwa kutumika kujifunzia elimu ya kujitegemea, lakini pia litakuwa msaada kwa shule kujiendesha.
Yaani hili limegusa upande wangu kwa sababu mimi nasimamia habari ya afya ya wanafunzi na pia hata uzalishaji wa mali. Hili limeanza kutekelezeka kwa vitendo katika shule ya msingi Naliendele. Kwa hiyo hii imefanyika kuwa chachu ya manispaa nzima. Tutaliambukiza kwa shule zote tukishirikiana na kamati za shule zote. Kamati zote za shule itabidi tukae nao na wazazi ili tutengeneze mpango mkakati ambao utaenda kutekelezeka kwamba kila mwanafunzi lazima apate chakula shuleni. Tunajua kabisa katika ujifunzaji njaa ni beria ya kujifunza. Mtoto mwenye njaa hawezi akatulia darasani, atakuwa anahangaika. Na tunajua kabisa nature ya wazazi ni washughulikaji, wahangaikaji, ni watafutaji. Kwa muda mwingi mzazi aweza kukaa nyumbani masaa yote. Mimi mwenyewe nikiwa shahidi, nimewahi kufundisha hii shule ya msingi Naliendele. Nimekuwa nikitumia pesa zangu kuwalisha watoto. Unakuta mtoto anakuja darasani asubuhi anatapika, na anachotapika unakuta ni maji tu yanatoka. Ukimuuliza, ukimhoji kwa upendo, jana umekula nini? Ai, sijala kitu. Leo asubuhi umekula nini? Sijala kitu. Kwa kama mtu mzima, kama mwalimu ambaye nimesoma kabisa saikolojia ya mtoto, najua mtoto shida ni njaa. Wengine walikuwa wanaanguka kabisa na wabeba mgongoni na wapeleka kituo cha zahanati, wanatundikiwa drip za glucose, unakuta mtoto anazinduka. Lakini shida ni nini? Ni njaa. Kwa kupitia mkakati huu ambao tunaenda kutekeleza, tutaondoa tatizo la njaa mashuleni ili watoto wetu wapate kujitunza, yani wapate kujifunza vizuri kwa utulivu.
Nao umoja wa walimu na wazazi wa shule ya msingi Naliendele wameona kuna mafanikio kidogo katika shamba la shule. Katika msimu uliopita, shule iliweza kulisha wanafunzi kwa miezi 4, kujenga vyoo vya walimu na wanafunzi kupitia mapato yaliyopatikana kupitia shamba la shule.
Kuna mafanikio kidogo yapo, ingawa uzalishaji uko chini, lakini kuna mafanikio yanapatikana. Kwa mfano, tukiangalia kwa msimu wa miradi ya ujenzi uliopo shuleni, madarasa vyumba viwili ambavyo vilikuwepo pale na choo za hapa za walimu na wanafunzi, imetusaidia kwa kiasi fulani. Tulikuwa tumekwama kidogo katika pesa ambayo ilikuwa imetumwa na serikali kwa ajili ya ujenzi wa shule, lakini tuliweza kuichangia milioni 1 na kitu katika ujenzi ule wa shule, na hiyo pesa ilipatikana kwenye mradi huu wa shule ambao tunaita EK, elimu ya kujitegemea. Kwa hiyo ilitupelekea sisi kuvuka kiwango au kufika lengo lile ambalo lilikuwa limekusudiwa na jamii mzima kiujumla hapa shuleni.
Tunashukuru tulikuwa na uhaba wa vyoo vya walimu, vilikuwa vichache, pia uhaba wa vyoo vya wanafunzi, lakini kupitia mradi huu tumefanikisha kupata matundu ya vyoo ya walimu pamoja na matundu ya vyoo ya wanafunzi. Kwa hilo tunashukuru.
Mtazamaji, hawa ni wanafunzi wa shule ya msingi Naliendele, wanaelezea mafanikio waliyoyapata kutokana na zao la korosho kupitia elimu ya kujitegemea.
Kutokana na shamba letu la korosho, nimeweza kujifunza ulimaji mzuri wa korosho, pembejeo mzuri za kilimo, na nimeweza kujifunza jinsi ya kupanda na kupalilia shamba. Pia mikorosho yetu imeweza kutusaidia katika mambo mbalimbali. Moja, tumeweza kurekebisha miundombinu yetu, tumeweza kujenga matundu 16 ya wasichana na tukaweka vyoo kwa ajili ya walemavu.
Katika shule ya msingi Naliendele na jumla ya mikorosho 101, mikorosho ambayo inafanya vizuri ni 33 na mikorosho ambayo inafanya wastani ni 49 na mikorosho ambayo haifanyi kabisa vizuri ni 14. Katika shamba letu shuleni hapa, yani lina matumizi mengi na pia inatusaidia katika matumizi ya shule, katika faida. Faida inatusaidia katika ujengaji wa miundombinu, ulipiaji wa bili katika visima, tumevutia umeme shuleni na nyumba za walimu.
Operation Ondoa Mashamba Pori Ongeza Uzalishaji inatekelezwa kwa kukata mikorosho iliyozeeka na haina tija, kupunguza mikorosho iliyobanana, kupunguza matawi yasiyokuwa na faida na kupanda mikorosho mipya katika maeneo ambayo hayajapandwa mikorosho. Zoezi hili huambatana na elimu kwa wakulima na wanafunzi wanaojifunza mbinu za kutunza na kuhudumia shamba la mikorosho. Ndugu Bashiru Libubulu ni mtaalamu wa kukata na kupogolea mikorosho. Anaeleza mbinu za kutunza mkorosho uliokatwa ili uchipue upya, kubebesha na kupata mkorosho mpya.
Hatua zinazoendelea hapa ni ufunikaji wa hiki kisiki. Natakiwa uje ukifunike kwa majani hapa juu ili jua lisipige moja kwa moja. Kipiga moja kwa moja hichi kisiki kitakauka na hatimaye hakitachipua. Kisha chipua kinategemea na afya ya mti. Inawezekana kikachukua kuanzia wiki 3, kipo kingine kinaweza mpaka wiki 4 mpaka wiki 5 kutegemea na umri wa mti na afya yake. Na kwenye kukata lazima tuangalie afya ya mmea. Sio kila mti tunaweza kukata, mingine imeshakuwa dhaifu haiwezi ikachipua. Kwa hiyo ukishafunika, hatua inayofuata itaanza kuchipua kutegemea na hiyo afya. Kwa hiyo kama ndani ya wiki 3 utakuwa unaendelea kuzungukia miti yako. Yataota machipukizi mengi kuanzia huku juu mpaka chini. Lakini tunahitaji yanayozunguka karibu na huku juu. Kwa hiyo haya yanayotoka chini huko yote natakiwa yaondoe. Na inawezekana akaanza kutoka chini kabla ya huku. Kwa hiyo natakiwa kule chini yote uyaondoe tu, hata kama huko hakuonyeshi kitu chochote. Kuchochea yaendelee kutoka huku juu. Yakisha toka, baada tu ya kutoka wiki ya kwanza ile ile, natakiwa uanze zoezi la kupanga matawi. Kwenye kisiki kikubwa kama hichi unaweza ukaacha matawi 5. 1, 2, 3, 4, labda hapa 5. Yote utakuja kufanya zoezi la ubebeshaji hayo matawi 5. Tunaacha hivyo kwa sababu una uhakika na hilo zoezi kama hiyo miti itapona yote. Na inawezekana ikapona yote 5. Ikishapona yote 5, kinachoendelea pale ni kufuatilia afya ya ile miti. Yale yenye afya mzuri ndio yanayobaki. Baadaye lengo tuache matawi mawili tu kwenye yale 5. Na yale mawili yasiwe ya upande mmoja. Kwa unaweza ukaacha moja hapa, lingine hapa. Au lingine ukaacha hapa, lingine hapa, sio yale upande mmoja. Ni mawili tu kwa mti mkubwa kama huu.
Sasa nikawa nafikiri kwa sababu hiki kisiki ni kikubwa na mti ambao utatokea hapa tutaubebesha, mimi nikawa nafikiri labda utatumia miaka chini ya 3 kutoa product, yani kuzaa.
Ni kweli au si kweli?
Hiyo kwanza ondoa hiyo dhana ya kusema mti unazaa kwa miaka 3.
Kwanza tuboreshe.
Miti yetu sisi inaweza kuzaa kwa miezi 4. Sawa.
Hebu sema kwa sauti wasikie tena.
Dhana ya kusema miaka 3 iondoe. Miti yetu sisi inaweza kuzaa kwa miezi 4. Lakini kama umeshapanda shambani ndani ya miezi 4 inakuwa ni mti mdogo. Ukiendelea kutunza yale maua yatapukutika, itabaki ua moja na itaweza kuzaa korosho moja, sio zaidi ya moja kulingana na ule mti ni mdogo. Kwa hiyo wewe haiwezi kukupa tija. Kama una miche 100 utapata korosho 100, zitakupa tija gani? Na ule mti utakuwa haukui. Kwa hiyo tunasema miaka 3 ni ya kukua. Kwa hiyo mwaka wa kwanza atatoka maua, tunachoshauri uyaondoe. Mwaka wa pili tena, hata mwaka wa pili inategemea na size ya mti. Kama umeshafikia mkubwa unaweza kubeba korosho za kutosha kuanzia robo kilo na uacha unaanza kuvuna. Kwa hiyo na huu sio miaka 3, huu kwa sababu ni mkubwa, una uwezo wa kujitafutia chakula mbali. Ndani ya miezi 12 unaanza kuzalishaji wako kama zamani hapa.
Ukisoma kwenye vitabu vya zamani kwa nasema korosho tangu kupanda itazaa baada ya miaka 3. Sasa sisi tulishaondoka huku. Teknolojia sasa imeshakuwa sana na mbegu ziko bora ambazo zinazaa mapema. Kwa hiyo tunasema ndani ya mwaka mmoja mkorosho unaweza kuanza kutoa maua. Lakini pia zamani kulikuwa tunasema mwaka wa kwanza lazima maua utoe. Hapana, huku tena tumeondoka. Kwa sababu gani? Inawezekana mti kama ametunza vizuri mti, mtu ametunza vizuri mkorosho wake, ndani ya mwaka mmoja na urefu labda kupita hata mimi au labda urefu hata kuliko hata huyu bwana. Sasa ule hawezi ukavunjika kwa korosho 3 au 5 zinazopatikana mle. Kwa hiyo unaweza kukuta mwaka wa kwanza mkulima akaanza kuona matunda ya yale ya korosho zake. Cha msingi atunze vizuri, mbegu bora, matunzo mazuri shambani kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ni kinachochangia kitu kingine mikorosho sio upesi ni kuto kudhibiti wadudu waharibifu. Kama mbu wa mikorosho wakifyonza vile vitawi vile unakauka, kwa hiyo kanadumaa muda mrefu akakui. Lakini ukitunza vizuri ndani ya mwaka mmoja unaweza kukuta mkorosho una urefu zaidi ya mita 1. Sasa tunasema mkorosho ukishafika urefu zaidi ya mita 1, ukitoa maua yale hayawezi ikavunja ule mkorosho. Kwanza haitakuwa mengi. Lakini sisi tuna ushahidi kabisa unaweza mkorosho uliobebeshwa mwaka wa kwanza kupata robo kilo ya korosho.
Kiukweli siku hii ya leo nimejifunza mambo mengi. La kwanza nimejifunza jinsi ya utengenezaji wa shimo la kupandia zao la mikorosho, ambapo nimejifunza kwamba ili mkorosho ukue vizuri kwa kutanua mizizi yake, linabidi lichimbwe kwa kufuata taratibu, ambapo inabidi shina la mkorosho liwe sentimita 60 ambayo ndio futi 1, na kwa urefu na upana sentimita 60. Alafu baada ya hapo katika uchimbaji unafuata ngazi ili utenganishe udongo wa juu na udongo wa chini. Unatenganisha udongo wa juu na udongo wa chini kwa sababu udongo wa juu una rutuba kubwa ambao ndio utaenda kuchanganywa na mbolea, ndio utauanza kwenye shina, alafu baadaye ndio unafuatisha udongo wa chini, udongo ambao umeseparate ambao ulitoa chini. Ukishamaliza shimo lako unalifuatisha, alafu na weka kijiti katikati. Ukishaweka kijiti katikati ili uweke demarcation ya kwamba nitapanda wapi, nitapanda mkorosho hapo katikati.
Operation hii ni nzuri, inaleta tija kabisa kwa wakulima kwamba tunaona kuna maeneo mengi kama operation inavyoitwa kwamba ondoa misitu ongeza uzalishaji. Kuna maeneo mengi ambayo yana misitu, mengine ni mikorosho ile ya zamani haizai vizuri, lakini kupitia elimu hii ya leo, kama mkulima ataelewa kwamba hii mikorosho inaweza ikakatwa alafu ikabebeshwa. Kwa hiyo ni tija nzuri sana kwamba wanaweza wakafanya wakapata uzalishaji mkubwa katika eneo lile lile na katika mikorosho ile ile ambayo walikuwa nayo mwanzo.
Kituo cha Utafiti Naliendele kimepewa jukumu la kutoa elimu kwa wakulima, kufufua mashamba yaliyotelekezwa na kukata mikorosho iliyozeeka ambayo haina tija kwa mkulima.
Wilfred Kilali ni mratibu wa operesheni Ondoa Mashamba Pori Ongeza Uzalishaji kutoka Kituo cha Utafiti wa Kilimo TARI, kituo cha Naliendele. Operesheni hii imepita katika mashamba mbalimbali ya wakulima na sasa imeingia katika mashamba ya shule.
Kituo cha Utafiti Naliendele kimepewa jukumu la kuongoza hii kampeni, kutoa maelekezo na namna bora ya kuboresha mikorosho. Na kwa mara ya kwanza kimeweza kutengeneza mashamba darasa katika wilaya za mkoa wa Mtwara. Ilibakia hii wilaya ya Mtwara ambayo ndio tuna, kama mnavyoona hivi tunaendelea kumalizia. Hapa tunajaribu kupunguza mikorosho ambayo haizai na tunakata na baadaye tutakuja kuibebesha, na pia katika eneo hili tunajaribu kupima upya ili kuongeza idadi ya mikorosho kwenye hili shamba. Na huu ndio mpango mzima wa hii kampeni, kwamba katika kampeni hii baada ya kuainisha sababu zilizopelekea mkoa wa Mtwara kushuka kwa uzalishaji, mkuu wa mkoa wa Mtwara amejaribu kutafuta njia ya kupandisha ili zao kwenye upande wa mapato, kwamba imeshuka, inaonekana inashuka. Wilaya mkoa wa Mtwara ulikuwa unaongoza, lakini sasa kitakwimu inaonekana kama inashuka. Kwa hiyo mbinu mojawapo aliyoamua ni kuanzisha hii kampeni. Hii kampeni itakuwa endelevu, kwamba sasa hivi haitatakiwa mapori yawepo, itatakiwa mapori hayo yaweze kuondolewa, ya kama mikorosho mizee inaweza kukatwa, na kituo cha utafiti Naliendele kinaongoza katika hilo jahazi. Kwa mfano katika wilaya hizo zote ambazo tumeshapita tumeweza kukata mikorosho 284 hivi kutoka kwenye kila wilaya tunaweka sehemu ya hiyo shamba darasa ambalo litakuwa na ukubwa wa kuanzia eka 1 hadi eka 2 hivi, kwamba wananchi wa eneo hilo watakuwa wanaweza kujifunza kwamba kumbe katika uboreshaji wa zao la korosho unaweza ukaukata mkorosho ule ule ulionao ukaubadilisha aina na ukaongeza uzalishaji kwa kiwango kikubwa kabisa. Kwa hiyo tupo kwenye wilaya ya Mtwara hii, tutakuwepo hapa Naliendele shule ya msingi, tunajaribu kuboresha hili shamba lao, na tunaenda shule nyingine ya msingi inaitwa Mnyai, na tutaenda kwenye shule nyingine inaitwa Mnyawi, na tunaenda kwenye shule nyingine inaitwa Mtendaji. Kwa hiyo pia tunaenda kwenye kijiji cha Mtawanya ambako tutaenda kwenye shamba la mkulima mmoja ambaye tutajaribu kuonyesha namna ya kuboresha mashamba yaliyozeeka na ili kuwafanya waweze kuongeza kwenye uzalishaji.
Mtazamaji, TARI kituo cha Naliendele kinafanya utafiti kwa lengo la kumsaidia mkulima kuongeza mavuno pamoja na mbinu rahisi za kufanya kilimo chenye tija.
Sisi utafiti wetu hatufanyi utafiti wa kubahatisha kutokana na walivyoandika watu. Sisi tunafanya utafiti ambao unajibu changamoto za kulima wetu kwa mazingira ya kwetu. Ukisoma kwenye vitabu mtakuta tumeandika unatakiwa ufuate pa wax nta, ubandike pa nta. Sasa nta lengo lake ni nini? Lengo la kubandika pa nta ni kuzuia ili sehemu ya juu isikauke. Yaani isipigwe jua direct, wasiwe kukauka. Sasa sisi tunaenda kwa hali ya kulima. Hivi wewe mwambie mkulima saizi katafute, utakuwa na pipa mangapi upake miti yote hii? Yeye uko unafanya vitu ambavyo vya kuchisia kichwani mwako wala vina maana kwa wakulima. Kweli tunaona kwamba cha msingi lengo la nta ni nini? Lengo la kuwa na nta ni kuzuia hii sehemu isipigwe jua moja kwa moja ikakauka. Sasa kwani kiweka majani kama chini unakuwa tumezuia. Kwani nafuu ni vitu ambavyo vinapatikana ndani ya shamba la mkulima. Huhitaji hata kutumia hela kununua. Majani yapo tu shambani. Lakini lingine unaweza kuta sehemu nyingine unasema huku unapaka panta juu alafu unachokaa unapaka humu. Lengo la chokaa ni kwamba chokaa sababu ni nyeupe ina akisi mwanga na joto. Kwa hiyo haipati joto lingi sana, kwa hiyo inakuwa kama imepoa kidogo. Lakini sisi tunasema katika mazingira yetu ya huku hatuna jua kali kiasi hicho. Ukifunika majani kama hapa kale kwa baridi kanatosha tu. Kwa hiyo hatusilazimishe maisha ya wakulima yawe magumu kwa sababu bila sababu. Kwa hiyo tunatumia ile njia ya kawaida ambazo mkulima yoyote anaweza akafanya na ikatekelezeka vizuri kabisa bila hata kutumia fedha.
Mtazamaji, mpaka hapo tumefikia mwisho wa makala hii. Kumbuka, kipindi hiki Kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI, kituo cha Naliendele. Usikose kuangalia kipindi kingine cha Kilimo Ajira Yangu wiki ijayo, muda na wakati kama huu, ambapo tutaendelea kuangalia operesheni Ondoa Mashamba Pori na elimu ya kujitegemea mashuleni. Asanteni.